TV Updates.
Mwendelezo wa maendeleo yanayofanyika katika eneo la bandari ya Mwanza Kusini, na hii leo miongoni mwa yale tulionayo ni maendeleo ya ujenzi wa chelezo ya shika kasi, shughuli zaongezeka baada ya matirio kuwasili eneo la miradi. Meli ya MV Victoria yapandishwa katika chelezo tayari kwa kuhakikiwa maeneo ya chini, ikiwa ni pamoja na kufungwa baadhi ya vifaa. Baadhi ya vifaa chakavu vinavyotolewa ndani ya meli zinazofanyiwa ukarabati vyagawiwa katika jamii. Wiki hii pia kumekuwa na ziara ya mkuu wa mkoa wa Mwanza katika miradi bandari ya Mwanza Kusini pamoja na mashekh ambayo ni viongozi wa dini. Mtazamaji, tumeshuhudia pia kuwasili kwa transformer kubwa itakayogawa umeme wa kutosha na ziada katika eneo la miradi. Lakini pia baadhi ya wajumbe wa management ya kampuni ya huduma za meli walifika katika eneo la Songoro Marine kukagua na kuona maendeleo ya meli ya MV Butiama. Naam, jina langu ni Edmund Ruta. Karibu tuwe sote. Tuanze sasa kwa kuangazia maendeleo ya ujenzi wa chelezo. Hapa ninaye mhandisi Abel Gwanafyo ambaye yeye ni meneja miradi ya chelezo pamoja na ukarabati wa meli za MV Victoria na MV Butiama.
Mimi naitwa Mhandisi Abel Gordon Gwanafyo, msimamizi wa mradi huu wa ujenzi wa cherezo kitakachotumika kuunda meli mpya ya abiria katika Ziwa Victoria. Kazi za mradi huu zinaendelea vizuri, lakini zaidi kwa wiki hili kasi imeongezeka ya kufikia malengo baada ya matirio kufika katika site. Matirio hayo ni nondo ambazo zilikuwa zinasubiriwa kutoka Dar es Salaam, zimeshaingia kwenye site. Sasa zimeingiza kasi ya kuona kwamba sasa umwagaji wa zege tayari umeshaanza kama unavyoona kule nyuma yangu. Zege inaendelea kumiminwa. Laini ya kwanza imeshamalizwa, sasa hivi wanajiandaa kwa laini ya pili ya kuweka zege katika mawe ambayo yameshindiliwa kupokea uzito wa reli zitakazokuwa.
Baada ya kushuka katika chelezo awamu ya kwanza na kuanza kufanyiwa ukarabati wa bodi zima ya meli, MV Victoria sasa imepandishwa tena katika chelezo ili kufanyiwa uchunguzi zaidi sehemu ya chini ya mwili.
Kwa upande wa ukarabati wa hizi meli mbili MV Victoria na MV Butiama ambazo pia ni meneja miradi wa hizo meli mbili zinazokarabatiwa, zenyewe mpaka sasa hivi kazi inaendelea vizuri, na bado vifaa vya ndani ya meli ambavyo vitakuwa vinaweka ndani ya meli ambavyo ni vipya, kasi imeongezeka sana. Na hivi ninavyoongea hizi meli zote ziko kwenye cherezo mpaka sasa hivi. Ukiangalia pale Victoria tayari iko ndani ya cherezo tayari sasa kwa kutengeneza mwili chini ya maji, tunaita kitaalamu tunaita ni bottom hull maintenance works, ambako kutahusisha pia kuweka shafti, kuweka propela, kukwangua ile rangi yote ya zamani na kurudishia plate ambazo zilikuwa na udhaifu, kupaka rangi, hatimaye meli kushushwa. Lakini pia hapo ilipo meli unavyoangalia pale itahusishwa pia kuweka injini mpya ambazo tunakusudia mwisho wa mwezi huu zitaingia. Muda wa kumaliza hizo kazi za ukarabati wa hizi meli mbili uko pale pale ni mwezi wa 3 mwishoni. Na sasa tunakimbiza wakandarasi waongeze spidi ili tupunguze muda wa kumaliza.
Naam, baadhi ya vifaa chakavu vilivyotolewa ndani ya meli zinazokarabatiwa ambavyo vinaweza kuwa msaada katika namna nyingine vimegawiwa. Moja ya taasisi iliyonufaika na mgao huo ni magereza.
Naitwa Salum Kalungwana, kwa cheo changu ni sergeant, natokea gereza Butimba hapa mkoani Mwanza. Tumefika hapa kwa kampuni ya huduma za meli Mwanza kwa ajili ya kupokea msaada ambao wameutoa kwenye taasisi yetu ya magereza. Mzigo huu utatumika kwetu sisi kama kuni kwa ajili ya matumizi ya wafungwa. Nichukue fursa hii kuishukuru kampuni ya huduma za meli kwa kutoa mzigo huu kwetu sisi, utatusaidia sana kwa sababu kwa kweli sisi mahitaji ya kuni ni makubwa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwa kuishukuru kampuni ya huduma za meli kwa mzigo huu.
Tumekutana hapa briefly kampuni ya huduma za meli nikimwakilisha afisa mtendaji mkuu katika shughuli ya muda mfupi tu ya kukabidhi vifaa ambavyo vya mbao ambavyo vimeondolewa katika meli ya MV Victoria na meli ya MV Butiama. Kama tunavyofahamu, Kampuni yetu inatekeleza miradi mikubwa minne ya maendeleo ambayo ni wa kwanza ni ujenzi wa meli mpya katika ziwa Victoria, ya pili ni ujenzi wa chelezo, na miradi miwili ni ya ukarabati mkubwa wa MV Victoria na ukarabati wa MV Butiama. Sasa ukarabati wa MV Butiama na MV Victoria ni ukarabati mkubwa ambao unapelekea vifaa, baadhi ya vifaa kuondolewa sasa na kuwekwa vipya. Sasa katika vifaa vinavyoondolewa vipo pia vile ambavyo vilikuwa vifaa vya mbao ambavyo vilikuwa vinatengeneza floor ya meli ambavyo vilikuwa vimechakaa. Sasa vile vifaa baada ya kuondolewa havina matumizi tena. Sasa kampuni ya huduma za meli ikiwa ni taasisi ya serikali imeonea ni vema hivi vifaa vielekezwe upande wa magereza kwa ajili ya kusaidia wenyewe wanaweza kuvitumia kwa shughuli watakazoona zinafaa, hasa kama kwa upande wa huduma.
Mtazamaji, tarehe 4 mwezi huu wa 11 tulipata ugeni. Ugeni huu ni mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye aliambatana na mashekh ambao walifika katika eneo la miradi ili kujionea maendeleo ya miradi.
Iko ndani kabisa ya meli yetu kuelea. Kwa hakuna mashaka. Na mvua zinaponyesha kuleta udongo bado huwa tunatumia utaalamu wa kuchimba udongo na kuondoa, tunaita dredging. Tuko tunaondolea udongo ili tu maintain kina chake kile kile ambacho meli yetu itakuwa zinaelea kwa ajili ya kufanyia. Kwa hapa mkija mwakani mtakuta udongo wote umeshaondolewa, pana maji leo imeingia ndani kwa ajili ya kupokea mzigo wa meli.
Mimi ninavyojua kuna meli kule Kigoma inaitwa Liemba, ina zaidi ya miaka 100 ile. Hichi anachokifanya mzee Magufuli leo, tunaenda kuishi na Magufuli miaka mingine 200. Sallu ala rasulillah. Na wakati mwingine ustaarabu na gharama zake, na hii muieleze vizuri, msiharibu maana yake. Nashindwa kujizuia, yani kwa furaha nilionayo unatamani kuona mabilioni wakati mwingine tunayokwenda kuyapoteza kwenye hizi chaguzi. Wakati mwingine ingekuwa ni mapesa ambayo yanasaidia maendeleo ya watu. Kwamba kwa maneno ya kawaida, kama mna mtu ambaye anajitambua, mna rais anajitambua, anajifahamu, basi kama yeye hataki, anataka atumikie miaka 10, tungemwambia bwana, huu wa katikati hapa, hebu achana nao, ama bilioni haya, endelea kufanya mambo. Sallu ala rasulillah. Lakini wakati mwingine huo ustaarabu na ustaarabu mwingine wa kuiga tu. Japokuwa ni kweli kwamba kwa wakati mwingine mkipata mtawala mbaya mnaweza mkajuta, lakini kwa Magufuli kweli tunajuta?
Niwahakikishie kwenye tukio hili mpaka tarehe 10 tunapomaliza baraza tutakuwa pamoja na tutaombeana wote, hata wakati tunarudi makwetu kokote tulikotoka. Shehe, nakushukuru sana binafsi kwa hekima zako, lakini kwa uongozi wako vile vile ndio umetufikisha hapa.
Pia itakumbukwa wiki iliyopita nilikuonyesha maandalizi ya sehemu itakapofungwa transformer kubwa itakayogawa umeme katika eneo la miradi. Hii hapa. Hebu tumsikilize mhandisi Kivala akielezea baada ya kuwasili muda mfupi tu kwa transformer hiyo mwanzoni mwa wiki hii.
Mimi naitwa Engineer Elias John Kivara. Mimi ni mhandisi katika taaluma ya umeme na electronics. Hapa mbele yenu mnachoona hapa ni transformer. Wiki iliyopita tulisema ujenzi wa chelezo unaenda sambamba na kurekebisha miundombinu mbalimbali ikiwa ya umeme. Sasa hivi hapa mnaona mbele yenu hapa ni transformer tayari ishakuja site, mafundi wa kampuni wanaenda installation. Hii transformer ina ukubwa wa 2000 kVA, 2000 kVA 2000, inaingiza umeme wa 11 kV, tunatoa 400 volt. Na tunategemea hii transformer kurani winchi zetu zote ambazo zitakuwa kwenye chelezo. Tunajua winchi ziko 8 na kila winchi moja inaweza kubeba tani 500. Kwa hiyo tuliamua kabisa wahandisi kusupply umeme wa kutosha hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba chelezo zetu kitakuwa salama, na tumeweka na margin ya kutosha kwamba tunaweza hata kuunga mitambo mingine hata baadaye.
Wiki hii pia baadhi ya wajumbe wa management kampuni ya huduma za meli walifika katika eneo la Songoro Marini ambapo ipo meli ya MV Butiama ikifanyiwa ukarabati huko. Hawa walifika hapo kutaka kuona maendeleo yake ni yepi.
Weekend hiyo nyingine. Kwa hiyo sasa usipobadilisha plate yote kubwa kwa hapa, tayari kutakuwa na athari kubwa baadaye. Reaction ya hapa inavyotokea sio sawa na kule chini. Itakuwa inaendelea hivyo kulika, kwa hiyo italika hapa, meli inatoboka, kwa wakati mwingine ni kuzima.
Kwa nataka sana kuwe na uniformity ya plate tunapokuwa na replace.
From a technical point of view, we would recommend kwamba let's go for hiyo ndo ya kuachana.
Na ukate. Yes. Ambao unaongeza deviation kuongeza gharama za kukata kule, lakini unapunguza resistance inayotengenezwa na hii hapa.
Yeah.
Hii inatengeneza ukinzani. Hii hivyo viraka vyote hivi. Hivi vyote unavyoviona.
Naam, kwa hayo ndiyo baadhi kati ya yale yaliyojiri wiki hii. Kaa tayari kupata mwendelezo huu wiki ijayo. Mimi ni Edmund Ruta Jama kwa niaba ya ofisi ya habari na mawasiliano, kampuni ya huduma za meli. Hii ni Meli TV. Meli TV.